Zaidi ya wenyeji 1,000 kutoka vijiji viwili katika eneo la Voi wanapigwa na kibaridi baada ya shirika la uhifadhi wa wanyama pori nchini KWS kuyabomoa makaazi yao. Wenyeji hao wanadai kuwa wamekuwa wakiishi katika vijiji hivyo kwa zaidi ya miaka 10. Sasa wanadai wamefurushwa bila kupewa ilani. Alimanzu anaarifu.
Ni uharibifu uliotokana na bomoa bomoa iliyofanywa saa 10 za alfajiri katika baadhi ya vijiji vya Ndara na Maungu karibu na mji wa Voi, kaunti ya Taita Taveta. Jumla ya watu 1,000 wamepoteza makazi kufuatia ubomozi huo. Wakazi hao wanadai wamekuwa wakiishi kwenye ardhi hiyo kwa muda wa miongo miwili sasa, ambapo wameongezeka na kutengeneza makao zaidi licha ya kufahamika kuwa ni sehemu ya wanyamapori. Na sasa wakazi hao wanalalamikia ubomozi huo wanaodai ulifanywa bila kutolewa taarifa yoyote kwao.
Tumeanza kubomolewa nyumba zetu bila notisi, bila court order yoyote, na tumeshangaa hatujaambiwa.
Mimi nimeona hao watu kitu saa 10 ndio wamefika hapa kwangu na kuambia nitoke na watoto nje na vyombo vyangu kwa sababu wanataka kubomoa hii nyumba.
Mlolwa hatumtaki bwana, Mlolwa must go.
Wakizungumza na KTN, wengi wameelezea hasara ya kupoteza mali zao, ikionekana wazi kuwa mabati yaliyotumiwa kama paa yakikatwakatwa na maafisa wa KWS, GSU na pamoja na polisi wa utawala waliosimamia ubomozi huo.
Wakati tunaanza kuweka msingi ya kwanza ya area hii walikuwa wapi? Kwani serikali ilikuwa imelala siku hiyo, sasa ndio waliamka. Mabati yenyewe wamerarua kama nguo, wanatuvamia usiku. Wakati hiyo walikuwa wapi? 1999 mpaka sasa hivi walikuwa wapi?
Hata hivyo, kulingana na naibu mkurugenzi wa mbuga ya Tsavo Robert O'Brien aliyezungumza nasi kwa njia ya simu, wenyeji walionywa kabla ya kutakiwa kuondoka katika eneo hilo la mbuga.
Nashindwa vijana wangu wamefukuzwa machungani kule mpaka nyumbani na mapanga. Na sijui ni shida gani. Niko hapa miaka 19 sasa inaingia wa 20 nikiwa area hii. Mimi nastahili kuwa mwenyeji hapa, sio mwenyeji. Mimi nimezaliwa hapa, watoto wangu wamezaliwa hapa. Nataka kuambia serikali, nataka tujue. Sisi simamiwa kila wakati hapa na mapanga na watoto wangu kufukuzwa kule porini na mapanga. Mimi najua niko kwangu kwa sababu niko Kenya.
KWS anatawala ama anakodesha watu inaleta. Kwa nini? Sababu gani wanatufanya hivyo? Kwani tuende wapi? Ama si Kenya hii ni Tanzania, tuko Tanzania sisi. Tuelezwe.
Cha kushangaza zaidi, agizo la ubomozi linatarajiwa kutolewa na mahakama baadaye wiki hii. Ali Manzu, KTN.